Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya jioni. Jioni hii hapa moja kwa moja tuanzie pale nchini Kongo ambapo tunaambiwa kwamba nchi hiyo imekumbwa na pigo kubwa baada ya boti kuzama na kuua takribani ya watu zaidi ya 50. Wanasema kwamba maiti zaidi ya 20 zimeopolewa baada ya meli kupinduka kwenye ziwa Kivu. Watu kadhaa bado hawajulikani walipo katika mkasa huo mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa katika taifa hilo ambalo linakabiliwa na miundombinu duni. Taarifa zinasema kuwa meli hiyo ilikuwa imewabeba abiria zaidi ya 150 pamoja na mizigo. Ilizama muda mfupi tu kabla ya kuwasili katika bandari mjini Goma, ikiwa inatoka kwenye mji wa Minova katika jimbo jirani kabisa mwa Kivu Kaskazini. Kulingana na vyanzo vya ndani kabisa, wanasema meli hiyo ilipinduka kabla ya saa 4 asubuhi katika ziwa Kivu, katika eneo la umbali wa karibu wa mita 200 hadi kwenye soko kuu la Kituku. Watu wachache ambao wamenusurika wamefikishwa mjini Goma wakiwa katika hali mahututi, na wengine walifariki muda mchache tu baada ya kufikishwa nchi kavu. Wanasema Bahati Ombeni ni mmoja wa watu ambao wamenusurika katika ajali hiyo mbaya kabisa, ameeleza zaidi. Anasema kwamba mbali na abiria ambao walikuwemo katika meli hiyo, pia ilikuwa imebeba shehena ya chakula pamoja na vifaa vingine muhimu kutoka katika mji mdogo wa Minova katika jimbo la Kivu Kusini. Ziwa Kivu ndio ambalo limesalia kuwa ni njia pekee ambayo inatumiwa kusafirisha bidhaa kwenda katika mji wa Goma tangu kufungwa kwa barabara na wapiganaji wa kundi la M23 miezi michache iliyopita. Raia ambao wamefika hapa kutafuta miili ya wapendwa wao wanasema kwamba wanasikitishwa na kile ambacho wanasema kwamba ni uzembe wa serikali, hasa linapokuja swala la miundombinu. Polisi hata hivyo wameendelea na zoezi la kutafuta abiria ambao wamekosekana na kukusanya habari ili kugundua chanzo cha ajali hiyo mbaya zaidi. Mamia ya watu wameketi kando ya magari ambayo yanawasili katika eneo hilo la mkasa kuchukua miili ya watu ambayo inapelekwa mochwari katika mji wa Goma, huku huzuni ikiwa imetawala katika eneo hilo. Odette Kahindo anamtafuta mjomba wake aliyesafiri ndani ya meli hiyo. Ameiambia BBC kwamba kuna haja ya serikali kuimarisha miundombinu, hasa mtandao wa barabara kwenye taifa hilo lenye utajiri mkubwa wa madini. Wanasema miaka miwili iliyopita watu wasiopungua 55 walifariki dunia wakati boti ilipojaza abiria kuliko uwezo wake ilipozama kwenye mto Kongo katika jimbo mojawapo la Mongala kaskazini mwa DRC Congo. Na tukiwa bado tuko hapo hapo Kongo, tunaambiwa kwamba ukahaba uchimbaji unachochea kusambaa kwa Mpox nchini Kongo. Wanasema kwamba makundi ya makahaba pamoja na wachimba madini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinachochea kuendelea kusambaa kwa virusi vya Mpox ambavyo vimeathiri kwa kiwango kikubwa taifa hilo. Mji wa Kamituga ni maarufu kwa migodi ya dhahabu. Kwa mujibu wa mamlaka za afya, wanasema eneo hilo ndilo ambalo limeanza kupatwa kwa maambukizi ya virusi hivyo vya Mpox tangu janga hilo lilipoikumba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mji huo umekuwa umetelekezwa na makampuni ya Ubelgiji katika miaka ya 90, umekuwa ukiwavutia wachimbaji wakubwa na wadogo wa madini. Una wakazi wasiopungua zaidi ya 300,000 pamoja na majengo yake yamejaa msururu wa ofisi za kuuza na kununua dhahabu, vifaa vya uchimbaji madini pamoja na kumbi za starehe. Ukweli kuwa virusi vya Mpox vinasambaa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine baada ya kugusana, anasema kwamba unaifanya mji huo kuwa na mazingira mahususi ya kusambaa kwa ugonjwa huo. Baadhi ya wachimbaji wa madini anakuambia huibuka mijini baada ya usiku ndefu migodini ili kutumia fedha zao, huku wakitafuta wanawake makahaba pamoja na pombe. Wanasema mmoja wa wachimba migodi Bitama aliyewahi kulazwa hospitalini baada ya kupata maambukizi ya Mpox amesema kwamba maisha katika mji huo yanawasukuma watu kufanya dhambi. Ameeleza kuwa mara nyingi alifanya ngono isiyo salama pamoja na mwanamke au wanawake kadhaa ambao wanajiuza bila kutumia kinga. Daktari Ali Mulamba katika hospitali ya binafsi anabainisha kuwa karibu 20% ya wagonjwa ambao wamepatwa na maambukizi hayo kwa njia ya ngono. Anasisitiza kwamba kutumia kinga kama vile mipira ya kike au ya kiume hakuzuii mtu kupata maambukizi hayo. Daktari mwingine wa hospitali hiyo amesema kwamba walipoanza kubaini maradhi hayo Waligundua vidonda visivyo vya kawaida katika ngozi ya meneja wa ukumbi mmoja wa starehe. Walipoona kuwa baadhi ya wanawake wanajiuza kwenye ukumbi huo nao wana aina hiyo hiyo ya vidonda, walianza kupaza sauti kwa tahadhari. Sifa Kangunja ni mmoja wa wanawake ambao wanauza miili yao katika eneo hilo. Anasema kwamba watu wameanza kunikwepa wakisema kuwa nina virusi vya Mpox. Baadhi ya watu wananisalimu kama wakiwa karibu tu na wengine wananikimbia. Baadhi ya wanaofahamu kuwa nilikuwa na Mpox huwa wananisema. Ameongeza pia, kwa hivyo sasa sina wateja wengine na siwezi kukidhi mahitaji yangu. Nimepoteza kila kitu, maisha yangu yamebadilika na sasa ni mateso tu. Wanawake wanaojiuza katika eneo hilo wanaendelea kutamba Kamituga. Wanachama chao na wanachama wake wanatoka katika maeneo mbalimbali ya Kongo na hata nchi jirani. Nicole Mabuka ni mmoja wa wanawake hao, anasema tangu mlipuko huo wa Mpox ulipoanza, wateja wamepungua kwa kiwango kikubwa. Wanawake hao wanasema kuwa wengi ambao wanaambukizwa ugonjwa huo hawasemi kuhusu maradhi hayo kwa kuhofia kupoteza wateja ambao ndio chanzo kikubwa cha mapato yao ambao wanahitaji ili waishi. Mmoja wao amejitambulisha kwa jina la Alice, amesema ugonjwa wa Mpox ni kama ukimwi, kwa nini kila mtu anauficha? Meya Kamikuda amesema kwamba hivi sasa bado elimu zaidi inahitajika kutolewa na kwamba wanahitaji namna ya kufikia hatua ya kukomesha kabisa ugonjwa huo. Licha ya barabara mbovu ambazo zinaunganisha Kamituga pamoja na maeneo mengine ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, virusi vya Mpox vimeendelea kusambaa katika eneo lote la Kivu Kusini, na sasa mkoa huo ambao umeathiriwa vibaya na ugonjwa huo ndio kituo kikuu kabisa cha ugonjwa huo. Bado tuko hapo hapo nchini Kongo, mpenzi mtazamaji, ambapo tunaambiwa kwamba Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anatumai kuzishawishi Kongo pamoja na Rwanda kutunza amani. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anatazamiwa kukutana na viongozi wenzake wa Kongo pamoja na Rwanda wiki hii kwa nia ya kuwashindikiza kuhitimisha makubaliano ya haraka iwezekanavyo kumaliza ghasia mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kulingana na chanzo katika habari hiyo. Rais wa Ufaransa atapokelewa kwanza na Rais wa Kongo Felix Tshisekedi siku ya Ijumaa, yani kesho, kabla ya kukutana na Rais wa Rwanda Paul Kagame siku ya Jumamosi, kando na mkutano wa 19 wa Francophonie ambao unafanyika katika Grand Paris huko Paris. Emmanuel Macron atahimiza pande hizo mbili kufikia makubaliano ya haraka iwezekanavyo ndani ya mfumo wa mchakato wa Rwanda ili mapigano ya Kivu Kaskazini yafike mwisho, kimesema chanzo hicho. Kundi la M23, yani March 23 Movement, kundi lenye silaha lenye Watusi wengi ambao wanaungwa mkono na Rwanda, limeteka maeneo makubwa tangu mwezi Novemba mwaka wa 2021 katika eneo la mashariki mwa Kongo lenye utajiri wa madini na eneo ambalo linakumbwa na vuguvugu tangu miaka 30 iliyopita. Kuibuka tena kwa uasi huu kumesababisha mzozo wa kibinadamu ambao haujawahi kushuhudiwa. Karibuni watu milioni 7 wamekimbia ndani ya nchi hii. Mwishoni mwa mwezi wa Julai, Kongo pamoja na Rwanda zilitia saini makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyopatikana chini ya upatanishi wa Angola ambayo imeteuliwa na Umoja wa Mataifa. Nusu dazeni ya makubaliano ya kusitisha mapigano yalitangazwa, lakini hayajawahi kuheshimiwa kwa zaidi ya wiki chache, ikiwa ni sehemu ya mazungumzo ya awali ya kutiwa saini kwa mkataba wa amani. Kigali inaitaka serikali ya Kongo kuliangamiza kundi la waasi la Rwanda la FDLR ambalo limeundwa na maafisa wakuu wa zamani wa Kihutu ambao wanahusika katika mauaji ya kimbali ya Watusi nchini Rwanda ya mwaka 94, mshirika wa Kinshasa. Kongo katika upande wake pia inadai kuondoka mara moja na bila masharti kwa wanajeshi wa Rwanda katika ardhi ya Kongo, kama Rais Felix Tshisekedi alivyothibitisha tena Septemba 25 wakati wa mkutano mkuu wa hadhara wa Umoja wa Mataifa akitaka vikwazo dhidi ya nchi ya Rwanda.